Ukisoma maandiko, alipokuwa analisimamisha, pamoja na kwamba ilikuwa ni ishara, ni ushuhuda, lakini kuna kitu alichokuwa anafanya. Alikuwa anasimamisha moyo wake. Takuja nikuonyeshe tu polepole. Lakini pale juu yake akatoa sadaka mbili. Sadaka ya kwanza ilikuwa mafuta. Yale mafuta hayakuwa mafuta ya upako kama unavyojua sasa, yalikuwa mafuta sadaka, yalikuwa mafuta sadaka. Alafu akatoa sadaka ya pili inaitwa nadhiri. Ukienda pamoja nami na ukinisaidia, Biblia inasema akaweka nadhiri, ndipo utakapokuwa Mungu wangu na fungu la kumi nitakupa. Kwa alitoa sadaka mbili. Kwa nitaka uone kwamba ni alama ya agano. Kwa hiyo lile jiwe ambayo huyu ndugu alipokuwa anachukua, akachukua mawe 12, maana yake alikuwa anaonyesha kabila zile 12. Nitakueleza maana yake nini, lakini maana yake anaweka kwamba hapa kuna agano kwa kila mmoja wao kutoka kwa Yakobo. Lakini maana ya pili ni alama ya aina ya moyo. Aina ya moyo, kitabia, kikazi, kitabia.